Tii sauti yangu nikisema break, break, stop, stop. Touch glove, touch glove.
Okay, seconds out of the ring.
Namuona katika kisketi unaona kabisa kwamba kumbe hata Grace anavaga mtindo huu. Nadhani atafika mbali sana. Tunaweza tukawa na Nike au tuna Adidas kupitia Just Fit.
Ni hatua nyingine kwenye boxing ya nchi yetu kupata watu ambao wana kuwa wabunifu kwenye kuwavesha mabondia kama hivi, kwa sababu boxing ni mchezo ambao hautenganishi na fashion. Yani fashion na boxing ni zinakwenda pamoja, so ni kitu kizuri sana kiukweli.
Sisi tuliangalia tukajua tu kwamba ni zile ambazo ziko kwa wanaume, lakini kwa wanawake napo mambo yapo. Utapenda kuvaa design za kike, sketi hivi comfortable hivi.
Ndio, tunapenda sana, tunapenda sana. Sema sio wengi wanapenda, lakini kwa huu mtindo ambao wametuletea Just Fit, naamini mabondia wengi watabadilika wa kike.
Ukiwa naona kuna kitu anacho. Kuna kitu amekifanya hapa, nimeshtuka.
Ndio.
Tofauti na muonekano wake.
Left nzuri sana kwa Lukia.
Amepiga straight punch nzuri. Afu Grace ni bondia ambaye anapiga zile ngumi zetu ambazo tunasemaga hazipigwi sana na wanawake, body punch. Grace anazo.
Yeah. Ni body puncher mzuri sana pia.
Shughuli ipo hapa, na ukimwangalia Lukia yuko makini, anatumia urefu wake.
Huyu anadili na uso tu anavyoonekana.
Yeah.
Ni match up ya Southpaw dhidi ya Orthodox Pato.
Ndio.
Lukia kama unavyomuona kwenye stance yake ni Southpaw dhidi ya Grace Mwakamele ambaye yeye ipo kwenye stance maarufu zaidi.
Ni southpaw. Ni orthodox.
Oh! Lakini ambacho nakiona pia kwa Grace kuna mabadiliko moja dogo, kwamba akipiga anawahi kutoka, tofauti na Grace ambaye nimekuwa namuona katika mapambano mengi alikuwa anapiga na mikono yake mara nyingi haipo katika gadi, anabakia na kuruhusu ngumi.
Yeah. Nimeona kuna body punches kama mbili ambazo Grace amepiga.
Amempiga Lukia.
Anapiga nyingine Grace, anapiga nyingine tena. Lukia kama akapoteza uelekeo, anapiga nyingine tena Grace.
Nice, nice combination.
Akirudia pale lote linaweza likatokea.
Sekunde hizo anapeleka kakosa. Lukia amegain. Lukia ameweza kurudi katika hali yake hapa na round ndio hiyo inamalizikia, lakini Grace ameonyesha
Ukiangalia miguu yake ni kama inakupa ishara fulani hivi Lukia.
kwamba shughuli haipo miguuni.
Kumbe pia ishara kukumbatia bana inatusaidia sana.
Ukiangalia miguu
Naam, round ya kwanza imekamilika.
And go.
Round ya kwanza imekamilika.
Just to let you know this bout
Nini badiliko kwa Grace Mwakamele?
Naona ana uwezo wa kupiga ngumi na kutoka, yani amekuwa na uwepesi, apigi ngumi na kusimama pale pale kuisubiri ngumi kama mwanzo alivyokuwa anacheza.
technical. And in the red corner, it's none other than Grace Mwakamele. She has a black trunks with some white linings on the
hii ilipaswa kuwa
Hii ilikuwa ni knockdown.
side. And in the blue corner is Lukia
knockdown kwa sababu yes, hiyo ni
Hiyo ngumi iliyokuwa.
Ali.
knockdown.
She
Aha.
Ile mwanzo ilipaswa kuwa
has a white trunks.
Ile ya mwanzo ambayo alipiga hook ya kushoto.
knockdown kwa sababu yes, ilikuwa ni matokeo ya, ilikuwa ni left hook.
Nadhani Ambokile anaweza kairudisha tena.
Yes, ilikuwa ni left hook.
Alipiga ngumi ya kushoto akaenda chini moja kwa moja.
Ya, alipaswa kuhesabiwa.
Na uzuri msaidizi wake anapenda sana boxing.
Yeah. Sasa.
Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma mwana FA. Grace Mwakamele anarudi tena kuonyeshana kazi na Lukia. Jab hizo. Anapeleka ngumi nyingine tena Grace, anapeleka nyingine tena, anapeleka ngumi nyingine. Miguu unaona inakatika kabisa hapa, na Monica anachelewa kwenda kutenganisha.
Hapa naweza nikarudi kwenye swala langu la mwanzo la kusema kwamba mwili wa mtu sikuchanganye ukajua labda amezidiwa uzito, kwa sababu hapa Grace anaonekana kwamba yeye ndo ana mwili mkubwa kuliko Lukia, lakini tukienda kuangalia kwenye uzito wako sawa.
Yeah.
Kabisa,
Wote ni kilo
Kwa hiyo
mmoja ni mrefu.
67.
Oh, nyingine tena hiyo.
ukiangalia Grace
Na Lukia hajikingi. Ngumi za Grace zinaingia. Anapiga body punch anaachia.
Nice, nice combination.
Mwakamele nadhani pia kuna tatizo katika viatu anavyovitumia Lukia.
Yeah, unaona kama avikamata canvas sawa sawa.
Tulikuwa tunaangalia mwanzoni tunasema ni miguu, lakini kuna kila akiweka unaona ana slide.
Yes, ring boot yake inateleza chini kwenye canvas.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama inamnyima balance. Na balance ndio kila kitu kwenye boxing.
Inamnyima balance kabisa.
Ukiwa una lose balance kama hivi inakuwa ngumu kwa sababu hata kupunch na una punch kwa shida sana. Kwa sababu kwenye ile sayansi ya kuzalisha power kwenye punch, nguvu zinatokea kwenye miguu. So kama miguu haikamati canvas sawa sawa, automatically hata ile power inakuwa inapungua kwenye punches zako.
alafu huyu Lukia asipokuwa makini anaweza akatokewa na lolote lile, kwa sababu ngumi za Grace zina nguvu, alafu yeye hana defense na
Nice combination.
Kabisa, na zinakubali kweli kweli.
zinampata sana kichwani, alafu sehemu moja hiyo
Mpaka namuona kama amevurugwa sasa, anakwenda hajui nini ambacho anakifanya.
amelewa, ameshalewa.
Kichwa kiko wazi.
Amelewa kabisa, ni wa kusaidiwa huyu. Oh.
Ni wa kusaidiwa kabisa. Grace Mwakamele kutoka Mbeya
Na raundi imeisha.
anaonyesha kwamba leo hii ni shughuli na raundi imesaidia hii, hamna hesabu hapa.
Kengele of course imemwokoa Lukia. Naam.
Tamani Aida, ni wakati unaongea director Ali Mkongwe apeleke kamera pale alipo Lukia sasa hivi, kabla hajatulia uweze kumuona kwenye sura yake Lukia jinsi alivyo.
Naam. Naam. Naam.
Inaonekana kabisa alikuwa amevurugwa. Natamani nimuone Lukia jinsi gani alivyo.
Kwa sababu ameruhusu clean punches nyingi ambazo zilikuwa na power kutoka kwa Grace Mwakamele, na ukiangalia mikono yake muda wote ilikuwa iko chini, huwa akawa yuko wazi.
Na angalia sasa hivi wanamvua viatu vile.
Naam.
Ni muda nilikuwa natamani muda ule tuweze kuona kile kinachoendelea.
Wanampa viatu vingine ambavyo pengine vitamfanya aweze kucheza vizuri.
Sasa hivi wanamvua viatu kwa sababu viatu vile vinateleza.
Vinateleza sana.
Ukiangalia soli ya viatu unaona kabisa kama inateleza hivi. Mikono ya Lukia muda wote iko chini, na bahati mbaya sana hana yani sehemu ya juu ya mwili wake kuanzia kwenye kiuno kuja kwenye shingo imekuwa hana movements za sehemu ya juu ya mwili wake, so imekuwa ni rahisi sana kwa Grace kila anapoingia kutupa punch anampata kirahisi sana, na
Iko chini.
Onekana vema kabisa katika raundi ile ya kwanza, na kinachobakia ni target shot yake, tuone inakwenda vipi. Hii ni raundi ya tatu. Lukia sasa hivi unaona ule utelezi na unaona hata miguu yake sasa inacheza, anaweza kuchezesha miguu yake na kuhama. Kwa hiyo viatu navyo vilikuwa vinanyima uondo wake.
vilikuwa vinamnyima ule utulivu chini na unyumbulifu kwenye miguu yake.
Unamwona jinsi alivyobadilika, ingawa bado ulinzi katika sura yake hamna.
Yeah. Na hiyo of course ndo weakness kubwa yake, yani weakness kubwa ya huyu Lukia ambayo nimeiona mpaka sasa hivi ni juu kwenye defense yake, gadi yake, lakini pia shingo hainyumbuliki, shingo imekakamaa.
Akipeleka ngumi anaacha mazima. Nyingine tena hiyo, tena chiki pala nyingine, peta nyingine tena, anaruhusu ngumi nyingi sana zinaingia katika sura yake.
Alafu anaruhusu sana kidevu kinakuwa juu.
Yes.
Kidogo sasa hivi ndo naona kama anashusha, lakini mara nyingi anacheza kidevu kikiwa juu, ile inakuwa sio nzuri sana.
Anakiacha kirefu sana. Ni hatari kwa sababu pia inakuwa expose kwa uppercut. Yani kama kutana na uppercut kali inakuwa ni madhara makubwa sana kwake.
Ngumi nyingi za kidevu waga ndo zinapenda kuangusha sana watu kwa sababu zinakuwa
Kwa hiyo tukizungumza mpaka sasa hivi tunaweza tukasifia kwamba ana ugumu wa kidevu, manake kala ngumi nyingi sana.
Of course, yani katuonesha kitu kwenye kuchukua punches kwa sababu amepigwa ngumi nyingi sana round iliyopita, lakini bado aliendelea kuwa active kwenye pambano.
anaendelea ndio.
Wengine watakwambia cha Malawi bado kipo kitu, anakula vitu pale.
Na ukiangalia left hand lead nzuri ya Lukia, na ukiangalia sasa hivi Pato mkono wake mmoja hautoki.
Huko pale pale, na ndio huu ambao ni hatari zaidi.
Yes. Left hand lead ni nzuri sana kwa Lukia.
Angalia, ni hatari zaidi.
Right yake huu ni southpaw, kwa hiyo
Left yake.
Left hook yake.
Amekuwa anatangulia na right, na left yake, mkono wake wa nyuma Lukia.
mkono wake wa nyuma.
Yes.
Okay.
Haya, anasema hata mimi ananikumbatia mama. Raundi nyingine imekwisha. Unaweza ukaiona ni fupi sana, lakini ilitokana na shughuli ya ubadilishaji viatu.
Of course umekuwa kuna ngumi kama mbili au tatu ambazo alizitupa kutokea kwenye mkono wake wa nyuma kama hii, na zilikuwa zinafika kwenye target. So anaonekana kama akifanya hiyo left hand lead yake inakuwa ni hatari sana.
Akiwa anapeperusha vema bendera ya Tanzania. Ameanza game vizuri bado. Hii ni raundi ya 4 ambayo tunakwenda sasa hivi, na anakula ngumi nyingine tena. Grace Mwakamele anapeleka ngumi mfululizo, na niwakumbushe kwamba hili ni pambano la uzito wa welter.
Kilo 67.
Sawa sawa kabisa. Dakika zikiwa zinakatika hizo. Nikisema kwa usugu, Lukia ni sugu mpaka hivi sasa, kwa sababu vitasa ambavyo amevipata angekuwa kashate
Hiyo left nyingine kwa Lukia,
kabisa.
ana left nzuri sana.
Na umakini wake wa sasa hivi unanitisha. Amekuwa akiitafuta hey, kidevu, lakini hey, kidevu hicho bado yupo.
Lakini bado ana recover.
Grace amekuwa ikifika sekunde kama 30 hivi 20 ndo anainuka kupeleka zile ngumi sana, na zinamkuta karibia na kengele kabisa. Kwa hiyo Lukia anapata muda wa kurudi akiwa vizuri zaidi.
Na Lukia naona raundi hii amefanikiwa sana kujaribu kumweka mbali Grace Mwakamele ambaye amekuwa haingia ingii mara kwa mara kwenye sehemu ya kupigana, kuingia ndani.
Nakwambia ikifika sekunde ya 30 anachangamka.
Anachangamka.
Hii nipe nikupe. Lukia anapigwa ngumi, lakini yeye ndio wa kwanza kuja kule kule ambapo ngumi imepigwa. Na sasa hivi unaona gari yake imerudi. Mwakamele ninachompendea sasa hivi hajaitafuta sana knockout.
Yeah.
Anatafuta wepesi ambao unamuongezea point.
Ingawa kwenye hili pambano Jessica atanisaidia kidogo, kwa sababu kibendi na kuexpose wewe kwa counter.
And round number.
Na yule ni mrefu zaidi.
Yeah.
Lukia ni mrefu zaidi ya Grace. Naam. Shughuli bado inaendelea. Mimi hamu yangu leo hii nitarudije nyumbani mimi jamani, sijaona mtu akilamba canvas. Shughuli pale nakwenda, huyu Lukia Ali kutoka chini Malawi akicheza na Grace Mwakamele kutoka Tanzania. Grace ni huyu ambaye amevaa oh! Maana yake nilikuwa nataka kutambulisha Grace kwa wewe unayeangalia TV yako sasa hivi, na huyu Grace ni huyu ambaye ana bottom yake ni nyeusi. Anapiga ngumi nyingine tena, piga nyingine tena. Kama kuna kitu amekitime Grace kwamba ukitoka mkono tu pale na yeye ndo anapopeleka ngumi yake. Analikoki. Hey! Hey, hey. Haya. Grace Mwakamele, mtaji uwapo. Shoka moja mbuyu chini. Anasubiri muda wake ule ule tunapokwenda kule kwenye sekunde za 30 ndio anaingia kucount. Mimi nakumbuka Bongani yeye alikuwa akisubiri sekunde 10. Ikishapigwa ile mbao tu pa.
Anachangamka.
Pale anachangamka.
Ile mabondia wengi tunapenda kuitumia kwa sababu unakuta mtu anajua kabisa hapa nikitumia upepo mwingi sana sasa hivi kengele inagonga, kwa hiyo nitaenda kupumzika. Ehe, ndio maana wengi wao wanakuwa hawapendi kutumia kwenye ile raundi imeanza tu, kwa sababu anajua hapa nikikata upepo naweza nikapigwa. Kwa hiyo anajua kabisa hapa sekunde 30 zikibaki na score vizuri, alafu napata pia muda wa kupumzika, kwa hiyo pumzi haitonisumbua.
Piga ngumi nyingine tena. Ule muda wake ule ndio huo umeishia kwa sababu alipata kumbatio. Naam. Raundi hiyo inakatika.
End of round number 5.
Umesema kubania pumzi na vitu vingine, lakini bado naona kuna kitu kinaongezeka kwa upande wa Lukia.
This bout is of 10 rounds. I'm in the red corner. It's none other than Grace Mwakamele with red yellow trimmings on the side.
Na kwa Lukia, na alikuwa haogopi kuingia, ndio maana alikuwa anapiga ngumi zote. Mara nyingi alikuwa anaanza na body punch na zilikuwa zinamfikia vizuri
6 rounds.
Our sponsors for this bout is Kwame
Lukia, afu anamaliza
To be.
Sports Promotions,
Oh, stop.
na ngumi zake juu.
Robbie One Pharmacy.
Lakini sasa baada ya kuja kuona kwamba
We do have Power Promotions Entertainment
8 round ngapi?
akibendi kuja kupiga body punch, anaona kama Lukia naye ndo
Company, without forgetting Good Hope Love, Rani Sanitary Pad,
10 rounds.
anatumia nafasi
Zoa Gora, K4
10 rounds.
kumpata kichwani.
Security, Just Links, and Kemon Sports.
Kama umeona kuna ngumi ambazo Lukia amepiga ambayo ilikuwa ni right
10 rounds.
Seconds out of the ring, seconds.
hook na left hook, na jitahidi kupiga body punch zilikuwa zinampata. Ndio maana amekuwa muoga kupiga hivyo, anaendelea na ngumi zake nyingine.
Haya, raundi ya 6 hiyo, nani atakuwa amebadilika? Kona imemwambia nini Grace? Na kwa upande huu mwingine kona imemwelekeza nini Lukia? Haya, sukuma ngumi nyingine. Lakini lazima tukubali kwamba athari alizozipata katika raundi mbili mwanzo tatu Lukia zilisababishwa na viatu.
Yeah. Kwa sababu baada ya pale unaona amekuwa na balance nzuri ya mwili wake na imekuwa yani baada ya kubadilisha viatu fight haijawa nyepesi tena kwa upande wa Grace Mwakamele kama ilivyokuwa hapo mwanzo.
Yeah.
So viatu nadhani vilikuwa vinapunguza kitu kwa upande wa Lukia.
Lukia kama ni second wake, kama ni nani, anao wajibu wa kumlaumu kwamba kwa nini ulinipa usafiri ambao haushiki kwenye canvas. Lakini ukiangalia raundi hii hamna ngumi iliyoland, wanazunguka.
Yeah.
Na mwenye faida ni Grace, anaonekana kaokota zaidi kuliko mwenzake katika raundi zilizopita. Hii nasema ni raundi ya 6.
Yeah.
Ukiangalia ameokota raundi nyingi sana na anahitajika kutafuta zaidi kumtafuta mwenzake ni Lukia.
Naona hii round inaonyesha kama wanatafutana sana, yani kama kila mmoja ameshashtuka na ngumi kali ya mwenzake. Yani ninavyohisi hapo kuna kila mmoja kuna ngumi ambayo imempata kali na anakuwa nayo akitafuta akiogopa. Kwa hiyo ndo maana unakuta wanatafutana, kila mtu anakwepa ile ngumi kali ya mwenzake.
End of round 6.
Haya, raundi ya sita hiyo imekamilika.
In the red corner is Grace Mwakamele, and in the blue corner is Lucia Ali.
Yes, naona kilichoongezeka kwa upande wa Lukia Ali kwenye hii round iliyopita ni
This bout is scheduled for 10 rounds. Do have the results from the judges, and I'm going to state them as they came to me. Judge number 1, she scored, that is Teresia Kapinga, scored 57 to 56. Judge number 2, Kondo Nasoro, scored 59 to 54. Judge number 3, Anthony Ruta, he scored 59 to 54. Hence, this is a unanimous decision. And the winner from the red corner, Grace Mwakamele.
Azam TV, burudani kwa wote.